Wewe unaenda wapi? Nakuuliza unaenda wapi? Kumbe wewe mzee ni mwizi, si ndio?
Sikiliza kijana, mimi sio mwizi.
Nikusikiliza kitu gani? Ila wewe ni mwizi kama wezi wengine, kwa sababu mara ya pili leo nakuona hapa. Juzi ulikuja wakataka kuingia humu ndani. Sijui nifanya fanyaje mpaka ukaingia. Ukaondoka. Leo tena umerudi. Kama wewe sio mwizi ni kitu gani? Na kurekodi. Kitu chochote kikipotea humu ndani, anayehusika ni wewe.
Sikiliza kijana, mimi sio mwizi wala sina shida ya kitu chochote humu ndani. Nina shida na mtoto unaishi naye hapa ndani. Huyo mtoto ni hatari sana na ni mchawi, sijapata kuona.
Hivyo mzee umechanganyikiwa, si ndio? Unajielewa kweli wewe? Eti mtoto mchawi mwenyewe. Unataka kuleta ushirikina ndani kwangu? Hebu ondoka. Nisikize wewe mzee. Nitakutandika sufuria na huo upara mpaka ulia ngwe.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Oh, kiongozi. Anko. Vipi ndugu yangu?
Kwani ni kitu gani ambacho kimenipata?
Mimi hata sielewi. Ulikuja hapa kununua flash. Wakati nakutajia bei nimeshangaa umeganda ujue. Kwa si ndio maana nikawa nakuamsha hapa, sijajua shida nini. Sasa kweli?
Nimeganda. Na nini simu yangu iko wapi?
Simu sijui si kwani umekuja na simu sijani ulivyoulizwa flash mimi wakati nakutajia bei ulivyoganda sasa sijajua yani sijui ya maana yake hajaja mtu mwingine hapa tofauti ni mimi na wewe hivi.
Simu yangu nilikuja nayo na ilikuwa mfukoni.
Hapana, sijaiona ndugu yangu. Maana yake hamna mtu aliyekuja hapa tofauti ya mimi na wewe. Kwa hiyo sielewi. Oh, uncle. Nyumba.
Mke wangu, leo nilizungumza na mganga Kaburuta. Anataka kurudia upya zoezi la kuwasaka wachawi. Na amesema safari hii atakuja kukagua mpaka nyumbani kwetu. Kwa maana anahisi kuna uchawi umefichwa huko.
Sawa, mwambie aje kukagua, tena aje mapema tu, asichelewe.
Kweli mke wangu?
Kwani mimi una wasiwasi gani? Mbona hujiamini kama unaoga nje? Nimekwambia mwambie aje, tena aje sasa hivi, asichelewe.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
Nilikuwa nakwenda wapi?
Ulikuwa unakwenda chooni.
Maji yako wapi?
Mimi ndo nimeshangaa leo unavyopenda umwinyi kupelekewa maji.
Hebu ngoja kupelekea mume wangu.
Mbona jamii sijisikii? Mwambie aniletee maji, haja sijisikii. Da. Haya, ngoja niende tu.
Pole sana Halima mwanangu. Nitahakikisha unarudi duniani kwa mara nyingine tena.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Zuhura.
Oh, Dashani, karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Ah, mimi siingii ndani. Ila nilikuwa namuulizia mganga Kaburuta yupo.
Mganga Kaburuta yupo, kuna mtu anamtibia Kilingeni. Kama ana shida naye naweza nikaenda kumuita, ila sijui kama atakubali kuja kuongea na wewe.
Naomba kanitie.
Sawa.
Baba, kwani kuna nini? Kwa maana umenipigia simu, nimekuambia nakuja nyumbani, lakini umeamua kunifuata mpaka huku. Vipi, kuna dharura yoyote imejitokeza?
Jiandae haraka sana kurudi kijijini, wakati nikisubiri mitego yangu iweze kufanya kazi.
Kijijini kwa muda? Vipi kuhusu dada Halima? Umefanikiwa?
Nimefanikiwa kurudisha mwili wake, ila yeye mwenyewe bado sijampata. Na ndio maana nakwambia turudi kijijini kwa muda, kwa sababu mwili wake umeshaanza kuoza.
Sasa tunafanyaje mzee wangu? Mwili wetu tunausafirisha au inakuwaje?
Hapana, tusafirishi. Mwili wake utabaki pale pale ulipo. Watasikia harufu yake tu, lakini yeye hawatomuona.
Oh, karibu ndani bibi.
Mimi sihitaji kuingia ndani. Ila nimekuja kujitambulisha na pia nina ombi kwako.
Haina haja kujitambulisha. Bila shaka wewe ni mchawi na umekuja kujisalimisha.
Mimi sija kujisalimisha hapa. Nimekwambia nina ombi. Nataka kutoka nje ya hichi kijiji.
Sasa mimi nikusaidie nauli au?
Hapana. Sio unipe nauli. Nimekwambia nataka kutoka nje ya hichi kijiji. Wewe mwenyewe unaelewa.
Sasa kama huhitaji nauli, si uende au umekuja kuniaga?
Sitaki kuondoka mimi mwenyewe. Nataka kuongozana na uchawi wangu.
Aha. Sawa. Ombi lako halitowezekana. Hivyo unaweza ukaenda. Maana na mtu ananisubiria.
Nisikilize wewe baba.
Hey! Sihitaji maneno maneno. Kama unahitaji vita karibu. Nina kazi ndani.
Wewe mbona unajiachia sana kitandani kwangu? Hebu shusha miguu hiyo. Vipi? Ule mzee ameshaondoka?
Sijui mkuu, ila naona ukungu tu kwa nje. Hivi mkuu, umemkosea nini yule?
Hebu niache kwanza. Na watu simzungumzie ule mzee. Yaani bila yeye kuja pale nisingeweza kumponyoka ule mzee mikononi mwake. Maana ule mzee ni hatari sana.
Hebu mtafute Doli na kisha fanyeni kila kitu kikae sawa, ikiwemo kwenda mashineni kuchukua pumba za kuwapa misukule. Umenielewa?
Ndiyo mkuu.
Ondoka. Wewe Venat, hebu kaa chini. Nimekwambia uondoke, unataka kwenda kwa miguu. Ba mdogo akikuona unataka uniletee matatizo. Hebu potea bwana. Wewe kaa chini. Umeelewa?
Hapana mkuu, sijaonja hata tone.
Sasa kama hujaelewa, mbona nakwambia kitu unielewi? Nikwambia ondoka, unataka kutembea kwa miguu. Wewe Venat utakuwa umeelewa.
Hapana mkuu.
Si unasema hujalewa? Hivi vidole vingapi?
Ni vinne mkuu.
Kipesile oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Yaani kufanya kazi na walevi ni tabu sana. Hebu ondoka kwa kupaa. Tena upae na ungo. Siku utapotoka huko juu kupiga chini ndio utashika adabu. Potea. Potea.
Wananzengo, nimewaita hapa. Kuanzia sasa inabidi tuwe makini sana. Mpaka sasa hivi hapa ninapoongea nimeshajianika kwa mganga Kaburuta kwamba mimi ni mchawi. Na nahisi ataanza kufuatilia watu wote ambao nashirikiana nao.
Mkuu, mbona hujanishirikisha eh? Angalau nikupe kashauri kidogo tu.
Ni kweli unachokiongea, lakini nilijaribu kukutafuta, kufanya mawasiliano na wewe, sikufanikiwa kabisa kukupata. Mimi nilidhani labda uko nje ya nchi au uko anga za mbali, ndio maana nilikuwa sikupati.
Mkuu, akati unamjua mganga Kaburuta ni mahiri katika kazi zake. Hapa ni sawa sawa tumemkanyaga nungunungu. Muda wote sisi tunaumia, muda wote tunaumia.
Haina jinsi, inabidi mimi nitoke kumtafuta paka mweusi.
Mkuu, mimi nina kaswali kadogo tu. Naonaje haya mambo tuachane nayo? Tumwache Kipasile aendelee apambane na mambo yake huko mjini, kwa sababu huyu bwana anasifika kijiji hichi kizima kwamba yule ni mchawi mkubwa. Sasa sisi tukifanya masiara, huyu bwana atatunawa. Hilo nawaambieni, sababu huyu bwana anasikika mitaa yote, kijiji chote hichi hapa, huyu mbaya atatunawa.
Siwezi kumwacha mwanangu aangamie. Mimi itanibidi nikazungumze na mke wa mganga Kaburuta kwa sababu na historia naye.
Mke wangu, vipi, mbona kama hivi? Una tatizo gani?
Sina tatizo.
Mke wangu, mimi nakujua vizuri sana. Ni wiki sasa na kuona haupo sawa. Una nini? Kipi kinachokusibu? Hebu niambie. Maana siku hizi sikuelewi. Muda wote tangu ulivyotoka ndio umefagia hapa tu. Hata vyombo ndani haujaosha. Nguo zangu chafu ndani. Hivi una tatizo gani?
Sina tatizo lolote mume wangu.
Mimi nakujua vizuri wewe. Ila kwa kuwa hutaki kuniambia, basi haina shida. Fanya haraka hapo umalize, uoshe na vyombo, maana kuna dawa nataka ukazipate kule Mkundi. Sawa. Ukimaliza hapo utakuja kilingeni.
Sawa.
Mimi nadhani umenielewa vizuri. Sawa. Kwa sababu nimetazama nimeona mabinti wengi hapa kijijini, ila mizimu na majini imekuchagua wewe. Hivyo basi mimi nahitaji wewe uwe mke wangu.
Samahani mganga Kaburuta. Mimi nina mtu wangu. Na huyo mtu wangu ameshakuja kutoa posa nyumbani na hivyo anakaribia kunioa.
Hata mimi pia nina mtu wangu, ila huyu mtu wangu hata mizimu pia haimtaki. Hivyo yeye nimemwacha, na ndio maana nikaamua kukufuata wewe baada ya kuelekezwa na mizimu. Hivyo basi inatakiwa wewe ukubaliane na mimi, kwa sababu mimi hakuna mtu yote hapa kijijini wa kuniweza, wala kuna mtoto wa kunisumbua. Sasa nisikilize kwa makini. Sina haja ya kukulazimisha wala sina haja ya kukubembeleza. Kaa fikiria. Kama unahitaji huyo mtu wako umkose, na hizo sehemu zako za siri ambazo unalingia wewe uzikose, nenda. Ila kaa fikiria. Kaburuta na kuhitaji. Utakapopata jibu, karibu nyumbani. Unaweza ukaenda. Tena nikataa mganga Kaburuta. Yaani Kaburuta mimi unikatae wewe?
Sasa nini nimeeleweka.
Ah, we hapo ndo utaharibu. Mganga Kaburuta kashaifanyia tambiko familia yake yote, kiasi kwamba anaweza kumsikia mtu yoyote anayeongea na mwana familia yake hata akiwa umbali mrefu.
Sasa tunafanyaje?
Mkuu, kuna kwa uchunguzi mimi nimefanya na nimegundua kwa mganga Kaburuta anapokuwa anaongea na watu zaidi ya watatu, akili yake huwa anashindwa kusikiliza yale ya watu ambao wanaongea, na huo ndio unakuwa mwiko wa zindiko lake, hawezi kusikia chochote.
Unamaanisha kutoka sehemu nyingine.
Sadakta. Ndio hiyo mkuu. Sasa tutumie njia hii. Lazima tumpiga bao, lazima.
Sasa nimekuelewa. Kazi imekwisha. Mnaweza mkaenda.
Mkuu, nije kula kwako au nao umepika miogo kama kwangu? Sasa mbona hajaongea?
Niwasaidie nini saizi?
Tumekuja hapa tunataka utufungulie mlango, maana mkuu wetu anataka kutoka nje ya kijiji hiki. Kuna mtu anataka kwenda kumsaidia.
Hivi mnautoa wapi ujasiri wa kuja kuzungumza na mimi usiku huu wakati mnajua kabisa kwamba mimi nawatafuta nyinyi?
Ukiona hivyo, hilo jambo ni bora kuliko kifo chetu. Tuko tayari kufa, lakini jambo hili lifanikiwe.
Yaani mpo tayari kutoa uhai wenu kwa sababu ya mkuu wenu apate kutoka kwenye hichi kijiji?
Na mganga kulola mteja na mteja kulola mganga. Na wakade tele chande chao wachawi na wana wao. Chereko chereko ya ya wa tele chande chao wachawi na wana wao. Ya
Hebu tusikilizane basi.
mganga kulola mteja na mteja kulola mganga.
Jamani.
Zula. Mimi hapa.
Vipi mbona saizi usiku?
Usijali Zura. Nimekuja kwa sababu nina shida ya kuongea na wewe. Si nimekutana na ule mchumba wako wa zamani.
Dashani, mume wangu anakusikia.
Ondoa wasiwasi. Hawezi kutusikia. Kuna watu nimewacha naye huko wanazungumza naye. Kwa hiyo hawezi kutusikia tunachokiongea huko. Sijui umenielewa? Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Nimekutana na Shabani. Huwezi kuamini Zuu. Sasa hivi amekuwa tajiri, ana magari, ana majumba ya kifahari. Yaani ana pesa. Na anachokuambia mpaka sasa hajaoa. Na vile vile mimi nimemwambia, wewe mwenyewe sikumficha, umeolewa lakini hujapenda, umelazimishwa. Kwa hiyo kasema yuko tayari muda wowote akutoroshe uende ukaishi naye mjini. Sijui umenielewa?
Ndiyo.
Sasa tunatakiwa tutafute dawa ya kukutoa wewe ili Kaburuta asijue. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Ehe, sasa hapo ndo nilikuwa napataka. Umenielewa? Na dawa ya kufanya sisi nitoke hapa nikatafute hiyo dawa, lazima nipate dawa kutoka kwako huko ili niweze kupita kwenye ule uzio. Sijui unanielewa?
Dawa ile ya
Dawa ya kukinga iliyoziba pale kwenye ule uzio ili tuweze kufungua, nikachukue dawa nikuletee ili wewe uweze kuondoka.
Sasa hiyo dawa tunaipataje pataje?
Unaipataje kivipi na wewe? Wewe hujui Kiburuta amefunga funga vipi pale?
Nimekumbuka. Huwa kana fimbo yake anaitumia kufunga na kufungua.
Ehe. Hiyo hiyo. Kwa utanisaidia hivyo ili mimi niweze kutoka nikalete dawa na wewe uweze kutoroka bila yeye kukusumbua wala kujua kama umeondoka. Sijui umenielewa?
Ndio.
Basi sawa.
Jamani,
Huyu ni mtoto mdogo sana.
tuheshimiane.
Sana sana. Cheko. Tuondokeni, tuachane naye.
Vipi? Nipe ripoti. Uko nje kunaendeleaje?
Mkuu, huko nje usalama hakuna. Usalama hakuna kabisa. Yule mzee hatari sana. Yaani amekusweka jela. Yaani utakuwa ni mtu wa kushinda humo humo ndani. Ukitoka tu nje kimekulamba. Atakulamba kama koni.
Yaani unaona mtu yupo kwenye matatizo, alafu unaanza kuongea ujinga. Unaanza kucheka cheka. Kuna kitu cha kuchekesha hapa? Sina kuuliza kuna kitu cha kuchekesha? Una hakika unachokiongea?
Ndiyo mkuu, nina uhakika kwa maana ameweka uchawi nje ya nyumba hii. Ukitoka tu nje anakukamata.
Mzee mpumbavu. Kwa hiyo huwezi kwenda hata shule. Vipi Venant yuko wapi?
Ameenda kulala kwa sababu alikuwa amelewa sana. Tulienda naye Moncho alikutafuta maiti ya mtoto mchanga, alikuwa anayumba yumba sana. Nikaona nimwambie akalale.
Ni kitu gani tunafanya?
Mkuu, nimekwisha. Nimekwisha mkuu mimi. Nachinjwa leo ndani. Kufa mimi leo mkuu.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu.
KIPESILE oh KIPESILE, nafanya maabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo. Oh la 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 la, KIPESILE, we KIPESILE, KIPESILE, we KIPESILE, KIPESILE, oh KIPESILE, naleta.